Mmekuwa ni umma bora kwa sababu mnayafuata au mnayafanya yale ambayo waliokuwa wakifanya mitume waliotangulia.
Takbir!
Sasa ndugu yangu Muislamu, wallahi hii jumuiya hii usiangalie kwa oga, iangalie kwa macho mawili. Ni jumuiya ambayo imejikita kuisoma Qur'ani kama inavyosoma ulimwengu mzima, na Qur'ani ulimwengu mzima, wasomi wa Qur'ani sio wengi, ni wachache mno. Qur'an inaangalia sauti kwanza, Qur'an inauangalia ulimi, na sauti ya Qur'ani ikaegemeshwa kwa Nabii Allah Daud. Nabii Allah Daud, Mwenyezi Mungu anaambia, ya Daud awibi ma'ahu wat-tayr wa alanna lahu al-hadid. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alipita kwa sahaba akamkutia anasoma Qur'ani kwa sauti nzuri, akamwambia laqad utita mizmara Daud, umepewa sauti nzuri ambayo ukapewa Nabii Allah Daud. Kwa hiyo Qur'ani inataka isomwe kwa sauti, na sauti hizi zimepatikana wakati mgumu sana. Tuna sauti zetu sababu. Mwanadamu Mwenyezi Mungu amjalie ana sauti ngapi? Aina saba. Hizo unazo, uzisome au usizisome. Ukianza tu sauti fulani, sauti ewe fulani, sauti ewe fulani, ni nini? Sauti njoo, sauti.
Takbir!
Sauti hizi wanachuoni anatuambia kwamba sunia bisahari, zimetengenezwa wakati wa kulala, na ni wakati mgumu sana, watu wengi wakati huu wamelala. Sunia bisaharin, zimetengenezwa wakati wa sahar, manake wakati wa kula daku, alfajiri imo, usiku umo, ni wakati adhim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia wakati huo Mwenyezi Mungu anauliza waja wake, nani mwenye shida nitatue, nani mwenye dhambi zake nizifute? Wewe umelala. Ipatikana sauti saba. So ni so na sauti inaitwa nini? Saba. Ni no inaitwa nini? Nahawand. So ni a ain inaitwa nini? Ajam. Bi ba inaitwa nini? Bayat. So ni abi sa, so ni abi sa. Si inaitwa nini? Sika. Wa fi riwayati siqa, wengine sema hivyo eh, lakini sika. Tuko ndani ya sunia bi sa ha ha Hijaz ri rasat na rasat rasat. Sallallahu alaihi. Kwa hiyo sunia bisahari, sauti hizi zimetengenezwa wakati wa usiku, maana yake zinataka juhudi. Turejee tena pale, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la ma'al muhsinin. Upande wa sauti ndipo nakutia, kuna ndugu zetu akija tu hapo akianza a'udhu billahi minash shaitani rajim, watu ya Allah, bismillahir rahmanir rahim. Wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa.
Five.
Hizi ni sauti. Na wasomi wengine wanatuambia wajaa yaumaidhin bijahannam. Haya, usipate tabu, usipate tabu. Mfuate Ustadh Gapi katoka nani?
Simai.
Sasa ndio.
Simai Ponde.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kayaleta maneno ya Qur'ani, maneno ya Qur'ani kamshushia Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad akatambia unzila al-Qur'an ala sab'ati ahrufi, ni neno pana pana pana. Qur'ani imeteremshwa kwa njia, ukisema njia saba, ukisema kwa harfu saba, ukisema kwa bila saba, maanake utakavyoenda neno hili wanachoni bado wanaendelea kulizungumza mpaka ulimwengu utamalizika. Na maajabu makubwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Uthman ameitwa Dhun-Nuraini Az-Zaki kwa sababu kaoa watoto wa Mtume wawili, lakini pamoja na kwamba Sayyidina Uthman amevisoma viraati 10 mbele ya mtu, mbele ya mkwewe, ala ghaibi hifdhi. Kwa yote yaliyokuja katika ndimi za wanachuoni wasome, Sayyidina Uthman amesikilizwa Qur'ani mbele ya mkwewe kwa viraa vyote unavyosikia wewe vinatajwa duniani, viraa 10 sana.
Asaliwe Bwana Mtume
Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kujua tu mimi karibu nitaondoka, hatua aliyoichukua amenyanyua kidole chake akaanza kutoa ishara, akasema ukitaka Qur'ani nenda kwa fulani, ukitaka fani hii nenda kwa fulani, ukitaka nenda kwa fulani. Qur'ani ameashiria masahaba wasiopungua watano. Hao sasa itamaliza dunia. Huna nchi, huna kijiji, huna shekhe ya kuisoma Qur'ani isipokuwa atakuhadithia, nimesoma Qur'ani kwa fulani, fulani kachukua kwa fulani, fulani kachukua fulani, fulani, mpaka kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Huu ni usomaji wa Qur'ani. Sasa leo tuko Tumbatu. Tumbatu hii tunataka iazimie kuirejesha hadhi ya Tumbatu.
Takbir. Allah.
Unapopita ulimwenguni na ambapo una Tumbatu, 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 mimi ukaa kimya, ambia nyinyi tusifuni tu. Sasa nimekuja kujitangaza kwetu kwamba jamani, sasa hivi tunahitaji vijana, vijana nguvu kazi, ambao mahufadhi wa Qur'an na aliyekuwa bado hajahifadhi Qur'ani kwamba tayari ishakuwa yuko ndani ya maandalizi ya kuhifadhi Qur'an, maana yake kumfungulia msahafu anasoma popote pale kwa njia ya spidi. Huyu nakutakeni muazimie mkodi faiba. Ukimaliza mwezi wa Ramadhani, mnaviona vipeperushi vilivyopita, njia ya Shangani, nipo Mtumbatu mwezenu, mnavisomesha bila 10
Takbir. Allahu Akbar.
kuanzia qiraa cha Nafi ambaye mwenye riwaya zake mbili Qalun Warsh, na kuja zetu Ibn Kathir ana riwaya zake mbili Al-Bazzi Qunbul, na kuja zetu Abu Amr ana riwaya zake mbili anatuambia Durri na Susi. Tunakuja riwaya ya nani? Ibn Amir, tunakuja qiraa cha Ibn Amir, tunakuja qiraa cha Asim, tunakuja Kisai, tunakuja Hamza, tunakuja Abu Jafar, tunakuja Yaqub al-Hadrami, tunammalizia na Khalaf. Mtasikia tu kwenye maredio, hatutaki msikie kwenye maredio. Redio yetu Tumbatu watoto itamani, maanake ipewe mtambo, ikifunguliwa hapa Kenya walisikia. Tunasomaje? Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas. Hakuna tena qul a'udhu birabbin nas. Wote wataweza kuuliza na wapi hiyo Tumbatu hiyo? Utapata wageni kila wakati. Anakuja mwingine, Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas. Wapi hiyo? Wapi hiyo?
Takbir. Allahu Akbar.
Sasa haya tunayataka tuyapate. Kwa hii ndio lengo la hivi vipeperushi. Masomo yetu yataanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis. Wanawake wataingia asubuhi saa 2 mpaka saa 6, wanaume wataingia saa 8 mpaka saa 11. Hatukerani sana. Tutamsoma kwanza, tutasoma riwaya ya Hafs. Riwaya ya Hafs ina khilafu nyingi ambazo hatuzifahamu isipokuwa tu maalum. Na ukitaka Qur'ani haisomwi kwa mtandao, maana yake tukiingia YouTube ukasema ngoja sikize qiraati sasa hivi mata. Kuna vitu vingine havipatikani kwa kupitia kusikia, lazima umuone nani? Umuone Sheikh, kwa sababu kuna vitu vinaitwa ishmam. Mfano, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ina njia saba.
Njia ya kwanza inaitwa asakin mahdh, sakin ya wazi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hii wazi. Njia pili unaambiwa kwamba asakin ma'a rawm, hii inakuwa ni haraka mbili tu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, nasta'in, kinun kinakuja na dhamu ndogo kwa mbali, hawasiku wanasikia karibu yako nasta'in, kinuni ambayo hii mnao katika surati Yusuf, la ta'manna, ta'manna sio ta'manuna, umeshamzulia Hafs. Njia nyingine la ta'manna, haya ehe, umeenda kuna kwa mtandao, umeweka simu yako sikioni, Sheikh anasema ta'manna, sasa hiyo ni ishma mpaka umuone nani Sheikh. Tunakuja iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Njia tatu katika iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ambazo njia hizi kuna ardhi sukun, mada ardhi sukuni na njia zake tatu. Kuna alqasru njia haraka mbili, atawassut nne na atul haraka ngapi? Haraka sita. Na hizi sita kila moja ina njia zake. Maanake rao inaingia katika haraka mbili tu, lakini ishmamu inawezekana ukakuta mbili, nne mpaka sita. Sasa inakuja ishmam. Ishmam katika iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, unasimama kwa nuni halafu unatoa ishara ya mdomo. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nasta'in. Hapa unamsomesha bubu, unamsomesha kiziwi kwamba umesimama kwa nini? Kwa dhambi. Ndio unaambia unapotea. Haya, njoni Watumbatu wenzangu, najifaharisha sasa Kivunge, msiache. Jengine tuangalie dira ya dunia. Jamani, Zanzibar tangu tujazaliwa ilikuwa na mashindano tangu ya siri. Mimi nakumbuka mashindano ya kwanza nilianza kushiriki ni mwaka 1987. Nimeanza kushindana mashindano ya kwanza, si mkubwa, mkaza mkubwa na mashindano ya kwanza nimeingia katika juzu tatu mwaka 1987, tunashindana na Qur'an. Tumeenda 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 mpaka imefika wakati ilikuwa jaji ni huyo huyo, manake jaji rangi yake nyeusi na mjajiwa mweusi, alafu mwalimu mweusi, mwanafunzi mweusi, mshindi nani? Itakuwa mweusi kwa sababu watu wote rangi moja. Leo watu wa Tumbatu wakasema tunang'oa minazi yetu tunalipa machungwa. Unafikiria katika mchungwa utakuja kuna dafu? Haupati, utapata machungwa ndio uliopanda. Basi tumeenda mpaka kufikia mkajalia 2006 nilipata safari ya kutoka Zanzibar kwenda zangu Yaman. Natoka hapa, wengi wale ambao wamenizidi umri wananijua mimi nilikuwa ni nani. Naitwa Bamanga. Bamanga nishakuja Tumbatu Jongoe kushindana mdufu. Kuja na kina marehemu Manga Faki hapo kona. Nilikuwa nadhani sana, nikumbuka vizuri. Nimeanza mbali. Kutoka zangu hapa kwenda zangu Yaman, ilikuwa kipindi hicho Salmini Amuri anapoenda heni mpaka na mkongoji wake Bamanga. Nikiingia katika mashindano watu huanza hey, kishafika huyo tena. Hatupi nafasi kwa sababu mikongo ilikuwa ni aibu na miko kutoka mshindi wa pili wa tatu. Ndio mie natoka hapa kifua juu, nikienda zangu Yaman Hadhramaut. Nifika chuoni kule, katika chuo kikuu kuna mkarara umeandikwa Qur'an. Kwa katika mada zile tukasoma mada 11, lakini kuna mada ya Qur'an. Mada ya Qur'an tukaambiwa nendeni dukani kanunueni msahafu unaitwa hivi, Riwayatu Durri an Abu Amr. Kwenda kuangalia msahafu miskini tusahau leo, lakini inshallah tutapata siku moja nao nyumbani. Msahafu kwenda kuangalia ule, kuifungua Qul a'udhu birabbin nas, chini kule hakuna kasra, kuna kitu kina pembe sita kimekuja ndani ikaja tena chini na huko. Nikasema hii nini? Fatha, kasra, dhammi. Nikaambiwa hiyo shekhe inaitwa imala. Imala ndo nini? Nikamwambia tulia kidogo, tukaingia masomoni. Kuingia masomoni ambayo asomi mmoja mmoja.
Basi mahali mnaanza tu oh, kaba usitaki kutapika, mbona unasoma simu? Mimi wasalimini mnaniambia sivyo, nikaambua sivyo, kila ninaposoma sivyo. Nikamwambia haya mwalimu, somesha wewe sasa hivi ndivyo. Akasoma. Nikamwambia mbona hamna tofauti mimi na wewe? Akasema tofauti. Hebu soma tena. Kusoma kipindi hicho kitakuwa tofauti. Nikaenda baada ya wiki mbili nikaanza kuona tofauti. Tofauti leo yule mwalimu akisoma kama itakuwa watu watano wa sita, basi shetu mpeleza soma naye. Nakuta soma Bismillahir Rahmanir Rahim na ndugu mwangu. Bismillahir Rahmanir Rahim anacheka huku anasoma. Nikasema utasomaje alafu unacheka? Nikaambiwa soma wewe. Nikaanza Bismillahir Rahmanir Rahim. Nikaambiwa unaona baada hilo? Hao ndio mnakwenda mnaenda kwenu? Nikasema atakuwa mkuu. Nikaanza kupindwa mdomo mpaka nikaona choo na wivu sasa. Huyo na choo na wivu. Nikaambia kwani anapatikana wapi haya? Nikaambiwa toka hapa chuo kikuu nenda zako mtaa jirani, kuna madrasa inaitwa Madrasa al-Aidarusi al-Qiraat al-Ashar. Kwenda kusoma bango kweli imeandikwa. Nikakaa kipembeni nikasikiliza. Kusikiliza akatoka mwanafunzi katika nafasi. Mbona umekaa? Nikamwambia basi mimi niache. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu nikaomba fursa kuingia ndani. Nikakaa ndani nikaona wenzangu wanatoka na vijasho za baridi. Anasomeshwa na bismi a'udhu a'udhu, anaambiwa hiyo ni dhali sio du. A'udhu, wakipeleza wengi wasoma a'udhu billah, du nini hatujui, minashaitani rajim, nakuta minashaitani minashaitani rajim, shetani jamani, haya yanakujaje? Basi nikaenda kwa mwalimu mkuu nikamwambia, jamani, mimi napenda hichi kitu. Nikamwambia unasoma wapi? Nikamwambia nasoma Ahqaf. Nikamwambia la wanafunzi wa chuo kikuu tuchukue, tuhangaisha masomo yao. Haya itakuwaje? Nilichokifanya nikamwambia Mwenyezi Mungu, ninatoka mbali, nimepanda ndege zaidi ya tatu kuja hapa leo, nataka hichi kitu nikikose. Nikamwambia ukinikosesha na mimi sikusamehe, ngapo nyumba. Siku ya tatu mahali linakuja tangazo kwenye mlango wa chuo, wanafunzi wanataka kujiunga chuo kikuu, wende. Mtu wa kwanza kupata kwenye daftari. Nikafika pale nikajiunga, tukawa grupu yetu ya watu 60. Watu 60 watu wanatoa basi mkubwa, tunaingia miaka chuo. Tukafika pale hamu na hamu na hamu, kumaliza mwaka tumebakia watu 10 katika 60. Tunamaliza viraa 7, tumeweza baki watu 7. Tunamaliza viraa vitatu, tumebakia peke yangu na kuna wengine njia njiani wameangushwa angushwa, tukaunganisha tukamaliza viraa 10 watu watatu, viraa 7 tukamaliza watu 7, ambao ilikuwa grupu la watu 60. Kwa nini ikashinda hivyo? Ilishinda kuna uzito mzito. Maana Qur'ani kuanzia mwanzo sura Fatiha mpaka Birabbin Nas uizunguke kwa njia 20. Nikisema njia 20 maana yake tuna riwaya 20 ambazo ni sahihi zinazingatiwa kwamba ni qiraat al-ashara. Alhamdulillah, nikazisoma, nikahitimu, nikatafuta jopo la watu, nikasomesha wakahitimu. Nikaondoka Yaman nikaja zangu Zanzibar. Nafika Zanzibar mwaka 2013 14 na kutia mashindano ya mjini na shamba Shagaika. Nikaambiwa kuna mashindano yanaitwa kanda, mengine yanaitwa viatu, mengine yanaitwa buti. Kasema jamani, itakuwaje? Nilichopeleleza sasa. Mwenyezi Mungu na aya anatuambia kwamba kullu hizbin bima ladayhim farihun. Kwa mjini anasema sisi tuko mjini ndio wataalamu wa kusoma, kwa shamba ndio wa shamba. Ndipo nakutana tukana mpaka kesho. Ukisoma tu a'udhu billahi minash shaitani rajim, wakwambia hivyo sivyo, sema rajim, kwa sababu hiyo jimu ya kishamba na jimu ndio jimu ya kijiji. Mbona aingie kilimo? Hii ni jaa Mwalimu Juma, Tumbatu na mtu mnamuita Kazija. Kazija yupo.
طيب.
Pana nani?
Kazija.
Kazija.
طيب.
Mwalimu anasubiri wageni, anamwambia mwalimu. Mwalimu Abubakar, wale watu hawajaja. Mwalimu Abubakar akasema, akajibu hawajaja, hajajibu, hajasema mwalimu. Mwalimu Bakari, wale watu hawajaja. Akamjibu hawajaja. Amesema hawajaja, ili kuwaje kuna jimu ya kishamba na jimu ya kimji? Tusizungushane vichwa sana. Jimu ni moja tu.
Ndani ya Qur'ani kuna wajaa rabbuka, na sisi tuna amechinja jogoo, amekuja jaani mgeni wangu huyu kazija, ni mtoto wa mjomba hajaja. Sio kazija, ni mtoto wa mjomba hajaja. Nimeenda jaani. Lugha gani tutafanyia lugha yetu? Nasema hivi si kwamba nasema na wasiwasi, natangaza sasa nchi nzima, kama kuna mtu ataleta pingamizi, alazimishe watu wasome a'udhu billahi minash shaitani rajim. Sawa, tushashuka kwenye fiber, ndio kitu nani ile mashine moja na jim jim jim. Haya ni maneno kwa sababu harfi hizi ziko sita. Kwanza ziko nane, nyingine zikatolewa. Ibn al-Jazari katika matini yake Manzuma Muqaddima fi ma'ala qari al-Qur'an an ya'lama, imeanza yaqulu raji'a fa rabbin sami, kenda katika mlango wa sifatul huruf akasema sifatuha jahra wa rikhwun mustafil munfatihun musmatatun wa dhidd qul mahmusuha fahathahu shakhsun zakat shadiduha lafdhu ajid qatin bakat. Harfi nane hizo, ukitoa kaf na ta, harfi hizi zinaambiwa ni shadidun majhura. Shadidun majhura maana yake hazitakiwi kutoka pumzi mdomoni mwako. Shadidun majhura hazitakiwi kutoka sauti ndani ya mdomo wako, maana yake ni harfi samit. Na ndio maana ukakutia kuna harfi tano zikaitwa qalqala. Qaf makhraja yake ndiyo ya jini. Sikiza ninavyotoa qaf. Qa moja hiyo, halafu kuna qa, ta ya pili, halafu kuna dal, da ya tatu, kuna ba, ba ya nne, kuna hamza a ya tano. Ehe, kuna nini nyingine iliyobakia? Jim.
طيب.
Usisome popote chochote, usisome. Sikizama ninavyotamka tu. Yaani mmetamka qaf, ta, ba, dal, ehe. Tena utaambia ji. Ji. Kwa sababu hizi ni harfi aje, aqa, abe, ade, ato. Tano. Hamza tu ikatoka katika qalqala. Ukisoma hamza useme iqra, ijalie samit. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Sasa haya jamani, Mtumbatu mwenzenu inakwambieni njoni.
طيب.
Tasoma kwa sanadin muttasilin kutoka kwa shekhe wangu au shekhe zangu. Nimesoma kwa Shekhe Umar bin Abdullah Baisa, nikasoma kwa Sheikh Muhammad Khatib, nimesoma kwa Sheikh Karama Bajarad, nikasoma kwa Sheikh Faisal Hamudi Najjar. Watu wanne wote wamekubaliana katika jini. Uje unilazimishe niseme jini? Hakuna. Tunarudi nyuma kidogo, ilikuwa tukisoma hizi alif ba, alif ba ta tha jim ha kha mpaka mwisho, kuna harfi ya qaf na nini kiaf. Lakini kiaf watu wanaposoma iyyaka wanaitamka iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akaenda katika qul ya ayuha haisemi, akasema lakum dinukum waliyadin. Sallallahu alaihi wasallam. Jamani, tumefunga tukole zetu tuvuke. Tamu sana. Simalizi jamani. Kubwa tu ninachokuambia kwamba tunatakiwa tuyachunge matamshi ya mdomo wetu. Tupata kuyachunga, tunakaa na wataalamu wanatupa. Mimi ndani ya miaka 4 kusoma qiraat nilikuwa natembea na kioo. Nikisoma tunakamata bismillah kwenda kidogo na naonyesha mpaka nikamudi bismillahir rahmanir rahim. Imetoka jatoka. Imetoka. Waqala at-tamma as-sakha khalidi. Sipeleka khalidi at-tamma wala dho. Sitaki una hakuna. Mwenyezi Mungu ajalie mdomo wangu shaumu, na mimi nakutakieni kheri, muimudi midomo yenu, ikisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ndani ya miaka 2 tuombe viongozi, tuambie wa kaskazini wanataka mashindano na wa mjini, majaji wetu wote watoke nchi za nje, hatutaki Dar es Salaam wala kutoka nje, atoke Masri, atoke wapi, halafu watuambie atakayeshinda nani.
Takbir.
Nitakuja kusoma namba za vijana.
Swali Bwana Mtume.
Haya, nakukaribisheni tena kwa hapa mwanangu Said Bakari hapo Na zaidi ukivuka tu kuna ustadhi Machano, kuna manaki tu, ukivuka tu hapo tayari ushapata. Sawa, usihofu, unakuja kwenu kwa mkuu wa kuwa naye haji Tumbatu Kichangani, si ndio naitachwaka pale pana mkuu yule mkubwa, ndio petu mimi. Kwa hiyo usije kule ukajinyonga, unakuja kwa ndugu yako damu kabisa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mwalimu, kidogo kuna swali.